Namwamini Robertinho ni kocha mzuri.
Kwa upande wangu mimi nimelipokea vizuri kwa kweli. Kwanza taarifa imenifurahisha kwa sababu kwa ambapo tumefikia.
Wachezaji wa Simba walikuwa hawana fitness. Kwa hivyo mimi nitegemea kocha wa fitness ndio atakayetangulia kuondoka.
Amemwanzisha nanili Manula. Yule ale ametoka majeruhi. Ile mechi ilikuwa ni kubwa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Joakim Innocent Komba, mimi ni mshabiki wa klabu ya Simba Sports Club.
Mwalimu, tumeona Simba leo imeondoa kocha wake katika nafasi hiyo, Mwalimu Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho. Kama shabiki wa Simba, pengine hili umelipokeaje?
Kwa upande wangu mimi nimelipokea vizuri kwa kweli. Kwanza taarifa imenifurahisha kwa sababu kwa ambapo tumefikia ni wazi kwamba uwezo wa kocha ulikuwa umefika tamati na tulihitaji kupata mwalimu mwingine ambaye anaweza akaongeza kitu tofauti kwenye klabu yetu ya Simba ili klabu yetu iweze kusonga mbele zaidi, ukizingatia kwamba tuna michuano mbele ya kimataifa, tuko hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo tunahitaji kupata mwalimu ambaye ataweza kutransform wachezaji ili tuweze kupata matokeo ya kuridhisha na hatimaye tuweze kusonga mbele. Na pia kwenye ushindani wa ligi ni mkubwa, tunaona wenzetu wanakuja vizuri, kwa lazima tupate mwalimu ambaye anaweza akaiunganisha timu ikacheza kwa malengo na hatimaye tukapata matokeo.
Naitwa Geoffrey Nyarusi, shabiki wa Simba kindakindaki.
Tumeona Simba leo imeondosha kocha wake Mwalimu Roberto Oliveira. We kama shabiki wa Simba, pengine hili umelipokeaje?
Nimelipokea kwa furaha kwa kweli.
Pengine nini hasa ambacho kinakufanya ufurahie taarifa hii ukizingatia ni mwalimu ambaye mlikuwa naye kwa muda mrefu?
Na mimi nimefurahia kwa sababu ya nini? Kwanza sisi alivyokuwa anachezesha, yani alivyokuwa anapanga kwanza kikosi, kwa mimi kama shabiki, kwa jana sikupendezewa kumwanzisha kama Manula sahi, nani Aishi Manula kama golikipa. Kwa kweli kama ni mwalimu ilibidi aangalie kwanza, aangalie kwa sababu yule ametoka kwenye majeruhi. Alafu ameenda kwenye kupanga kikosi, amemwanzisha nanili Manula. Yule ale ametoka majeruhi. Ile mechi ilikuwa ni kubwa. Mechi kubwa, hakustahili mchezaji ambaye ametoka kwenye majeruhi amwanzishe. Kwa hiyo ilikuwa mistake ya kwanza hiyo.
Matarajio yako sasa baada ya mwalimu Robertinho kuondoshwa ndani ya Simba ni yapi kama mwana Simba?
Mimi matarajio yangu viongozi, mimi nahisi na wao wenyewe wamelitambua hilo. Wamelitambua hilo, najua watalifanyia kazi. Wameshajua mapungufu ya mwalimu yalikuwa wapi na mapungufu, na ninadhani ni mapungufu hata ya viongozi. System ya uongozi wa Simba kwa kweli sio mzuri.
Kwa hiyo pengine cha kumalizia, baada ya mwalimu Roberto Oliveira kuondoshwa ndani ya Simba, wewe kama shabiki unatarajia timu itabadilika kwa kiwango gani?
Inategemeana na mwalimu atakayekuwa amekuja. Kubadilika kwa timu inategemeana na mwalimu anayeletwa, tutakayeletewa mwalimu atakuwa ni bora kiasi gani.
Swadi Alfred Nyoni, shabiki wa timu ya Simba.
Tumeona mwalimu Roberto Oliveira ameondoshwa ndani ya kikosi cha Simba. Wewe kama shabiki wa Simba, pengine taarifa kuondoshwa kwa mwalimu umeipokeaje?
Kwa mimi kama shabiki wa Simba, yule wamemtoa kama kafara, kwa sababu ukiangalia toka amekuja kufungwa mechi moja sio sababu ya yeye kufanya kwamba aondoke, isipokuwa inawezekana kutokana na kocha wa viungo udhaifu wake yeye umepelekea kwamba Simba ikaonekana sio bora sana, kwa sababu kipindi cha kwanza wameweza kucheza vizuri kwa sababu walikuwa na stamina, lakini kipindi cha pili wamekata stamina. Maanake inaonekana kwamba kwenye fitness ilikuwa shida, ila kwa sababu akifanya kosa mdogo anayekuja kuadhibiwa mkubwa. Lakini mi namwamini Robertinho ni kocha mzuri, manake hata ukiangalia mechi zake zilikuwa zinabadilika badilika kadiri siku zinavyokwenda. Na mtu mwingine naweza nikasema kwamba si anayepelekea matatizo haya ni mwenyekiti Mangungu, manake hata wakati wa usajili alipewa pesa nyingi sana, lakini ukiangalia wachezaji ambao amekuja kusajili Shamaroni na Ngoma ndio wanaonekana bora katika kikosi.
Manake ndio kwa maana hata kocha huwa anapata shida badala ya mbadala labda wa Shabalala, anapata shida kocha nini huyu nini mchezaji ambaye anaitwa Kapombe, unaona. Halafu ukiangalia hata katika ile mechi baadhi ya wachezaji na wenyewe wamemhujumu kocha kwa sababu walikuwa wanatembea, wanaponyang'anywa hawakabi sehemu za kati kwenye viungo, wakati wakijua kabisa pale kwenye viungo kuna wachezaji ambao hawana mpira lakini wapo peke yao. Kwa hiyo wanapokuja kupata ule mpira inakuwa shida wao, unakuta kwamba wanafukuza kwa nyuma badala ya kukaba kwa mbele. Kwa hiyo hiyo naye imegharimu kumsababishia kocha aonekane mbovu, aidha labda kama kulikuwa na mipango mingine.
Na kuondoshwa kwa mwalimu sasa, unategemea Simba itabadilika kwa kiasi gani kama shabiki?
Kuondoka kwa kocha yani itategemea kitu cha kwanza, wachezaji wenyewe kwanza waamue kubadilika. Manake wasipobadilika, hata akija kocha mwingine mfumo utakuwa ni ule ule, shida itakuwa ni ile ile. Hata ukiangalia wenzetu Yanga miaka 4 waliokuwa wakifungwa, ina maana kwamba walikuwa wanaleta wachezaji wengi, lakini ilikuwa inaonekana hakuna mabadiliko. Lakini walipokuja kuchukuliwa Wakongo kuwa pamoja wengi, maanake ina maana kwamba walikuwa wanazungumza lugha moja na waliamua kufanya kweli, na ile iliyowapelekea kwamba kuwarahisishia mpaka makocha wengine waliokuja kufanya vizuri, manake ilikuwa hawezi kupata shida.
Na mimi naitwa Ali Salum Ali. Kwa hapa Bongo mimi ni shabiki ndakindaki wa Simba Sports Club.
Simba leo imemuondosha kocha Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho kwenye kikosi kama kocha mkuu. Wewe kama shabiki wa Simba, pengine hatua ya kuondoshwa kwa kocha Robertinho umeipokeaje?
Mimi binafsi sijaipokea vizuri kwa sababu sikuona shida kubwa ya huyo mwalimu Robertinho, isipokuwa shida nilikuwa naiona tangia mechi ya kwanza wachezaji wa Simba walikuwa hawana fitness. Kwa hivyo mimi nitegemea kocha wa fitness ndio atakayetangulia kuondoka, afu mwingine akaendelea kupewa muda. Ndio.
Na pengine sasa kuondoka kwake unadhani kunaweza kuathiri namna gani kikosi cha Simba?
Nadhani kuondoka kwake hakuwezi kuathiri moja kwa moja kwa sababu na imani atakuja kocha mzuri ambaye atakuja na mipango yake mizuri, na pia wachezaji walivyo wakionaga kocha ameshaondoka, kuna wengi wanapambana waendelee kupambania namba, nao huenda wakapata nafasi, na hiyo inaleta matokeo chanya kutokana na uondokaji wa mwalimu.
Pengine sasa unaiona wapi Simba mwishoni mwa msimu?
Binafsi niseme ni mapema mno, ila Simba sio timu mbaya. Simba ni timu nzuri na bado ni nzuri. Isipokuwa kilichotokea ni baada ya kupata hiyo rapsha ya kupigwa goli 5, basi ila Simba ni nzuri, ukicheki wachezaji wake wana quality hali ya juu. Isipokuwa tu sisi wenyewe bwana, mpira tunauona siku hizi. Tunaona kabisa huu mpira wachezaji hawa wa timu hii wanapambana, wachezaji wa timu hii hawapambani. Simba ina quality ya wachezaji, ila tu wapewe morali, aidha kama ni mtu wa saikolojia aje aweke kisaikolojia vizuri waweze kupambana. Hapo Simba ni nzuri kuliko timu yote hapa Bongo.